Tumefaidika sana na ujio huu wa ushirikiano kati ya Weill Cornell na MOI kwa miaka 12 sasa. Tukumbuke kwamba kabla ya wao kuja kwetu, upasuaji wa uti wa mgongo kwa kuweka vyuma, wagonjwa walikuwa wanatibiwa wanapelekwa nje. Kwa hiyo baada ya wao kufika, huu upasuaji umekuwa unafanyika humu ndani, na sasa hivi 100% hakuna mgonjwa anayehitaji upasuaji wa mgongo anayekwenda nje kutibiwa na serikali. Faida ya pili ni kwamba imepatikana hamasa ya madaktari sasa kujifunza upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Mimi ni shuhuda wa ukweli, nilikuwa daktari wa tatu Tanzania nzima wakati huyu Profesa Hato anakuja, lakini sasa hivi ninapoongea hapa ni kwamba nchi nzima sasa hivi ina madaktari 23 ambao ni madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Hii yote ni juhudi ya kuweka ari kwa vijana kuona kwamba upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu sio somo gumu la kusoma ambalo watu watakuwa wanalikimbia. Kwa sasa hivi tuna vijana wengi ambao wanasoma. Faida nyingine ya tatu ambayo tumeipata tangu wao wamekuja ni tunaletewa vifaa. Na hivi vifaa mkumbuke kwamba wao wanatutengeneza sisi MOI tuwe kituo maalum cha sayansi katika Afrika Mashariki na Kati, zile nchi zinazoitwa ECSA, ili sisi sasa ndio tuwe kiini cha kuleta hii huduma na teknolojia katika hizi nchi.